Mheshimiwa mwenyekiti wa kamati ya wagombea, Njoku wetu, katibu wa mkoa, waheshimiwa viongozi wote mlioko humu. Kwanza nitumie fursa hii kwa niaba ya kanda kuwashukuru sana na kuwapongeza sana ndugu zangu watu wa Mbeya DC. Hongereni sana kwanza kwa uvumilivu wenu. Ninasema hongereni kwa uvumilivu, si wa kukaa peke yake, lakini mmevumilia mengi sana hapa tulipokuwepo kwenye uchaguzi. Labda tunasema wote tumemaliza muda mrefu sana, lakini kwa uvumilivu wenu, wakati viongozi tunaendelea kushauriana na nyinyi mliendelea kutuvumilia na wengine mliendelea kutushauri. Sasa huo ni moyo wa kukijenga chama na ni moyo wa kuonyesha kwamba sisi tunakipenda chama. Nakumbuka sana vikao kama hivi tulikuwa tunakaa na Dr. Slaa. Ndio tulikuwa tunakaa mpaka asubuhi, tunaamka kesho yake tunaendelea, tunamaliza tena jioni. Lakini kwa kweli leo muonyeshe uvumilivu wa hali ya juu sana. Mimi niwashukuru sana sana sana. Kikubwa ambacho nataka kuambieni ndugu zangu watu wa Mbeya DC, narudia tena, umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Na niseme tu kwamba kila mmoja hapa ana madhaifu yake. Hakuna hata mmoja aliyekamilika. Hata mimi Mwakajoka toka nimekuja hapa, yako madhaifu yangu inawezekana nimeyafanya hapa. Kwa hiyo majukumu haya mliopewa viongozi wetu wa kata na viongozi ambao wako huko wa matawi na viongozi wa kamati tendaji ambao tayari mtakabidhiwa majukumu haya siku ya leo, ninaomba sana, silaha kubwa ya kufanya kazi kwa mafanikio ni umoja na mshikamano. Kwa hiyo nendeni mkajenge umoja na mshikamano katikati yenu. Nendeni mkajenge uvumilivu na mshikamano katikati yenu. Nendeni mkashirikiane kwa kila jambo na nendeni mkashauriane kwa kila jambo. Nendeni mkasaminiane, kila mmoja msamini mwenzake, kwa sababu tunahitajiana sana kuliko kitu chochote na kuliko kipindi chochote. Ndugu zangu viongozi, nilisema asubuhi hapa, huko mnakoishi huko, wote wana CCM na watu ambao hawana vyama wanaofahamu kama nyinyi ni wanachadema, wanafahamu vizuri sana. Kwa hiyo hata ungetelekeza kazi ukasema hii kazi mimi nimeshindwa uchaguzi, ngoja niache waliopita wache washindwe, utakuwa umeshindwa na wewe pia. Na siku wakati wanawacheka wenzako, utakuwa miongoni mwa watu watakao kuwa wanachekwa kwa kushindwa uchaguzi. Kwa hiyo nendeni mkafanye kazi. Ndugu zangu, mna kazi nzito sana. Mheshimiwa mwenyekiti wa mkoa na katibu wa mkoa, kazi mlionayo ni kubwa mno kuliko kazi iliyofanyika na Joho. Kwa sababu ukiangalia takwimu za vitongoji ambavyo havina uongozi mpaka leo, mna kazi nzito mno. Na kazi hii ndiyo picha kamili ya uchaguzi wa serikali za mitaa. Kwa hiyo msipoenda kuweka viongozi kule, hebu tujiulize nani atakayetengeneza wagombea katika maeneo haya. Kwa hiyo mna kazi kubwa sana ya kufanya ndugu zangu. Viongozi wa jimbo ambao mtachaguliwa leo, viongozi wa wilaya, ni lazima mjue kabisa kwamba wajibu wenu ni mkubwa sana. Hamtaki kulala, mnatakiwa kesho na kesho kutwa kuamka na kufanya vikao na kuona ni namna gani mtakwenda kufanya chaguzi katika maeneo haya. Lakini pia kuhusiana na kutafuta wagombea, itakuwa ni ajabu sana. Unafika kwenye tawi, tawi lina uongozi kuanzia mwenyekiti mpaka wajumbe, alafu wanakuambia tulikosa mgombea. Ndugu zangu, sehemu yoyote utakayokosa mgombea, viongozi waliochaguliwa wa chama watachukua nafasi ya kugombea nafasi hizo. Si mnanielewa ndugu zangu? Tafsiri yake ni kwamba sehemu yoyote ambayo tuna uongozi ni lazima tuhakikishe kwamba tunapata kiongozi wa kuwakilisha chama kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Na wako watu wengi sana wanadharau sana hizi nafasi za wenyeviti. Mimi mnayeniona hapa Mwakajoka, nilianza kuwa mwenyekiti wa mtaa. Wananchi walinifuata, bwana tunataka kuwa mwenyekiti wa mtaa.
Na kipindi kile kuwa mwenyekiti wa mtaa lazima uwe mzee mzee kidogo. Na ukiwa mzee tafsiri yake watu wanakuona kama mchawi mchawi. Sasa nikawaambia mimi nakuwaje mwenyekiti wa mtaa? Haiwezekani kabisa. Lakini ukweli baadaye nilikubali. Na baada ya kuwa mwenyekiti wa mtaa nikafanya kazi yangu vizuri mwaka mmoja, mwaka wa pili nikachaguliwa kuwa diwani wa mji wa Tunduma. Nimemaliza udiwani miaka 5 nikachaguliwa kuwa mbunge wa jimbo la Tunduma. Kwa hiyo kuanza kwenye nafasi ya kuwa mwenyekiti sio nafasi ndogo, ni nafasi kubwa sana. Kwa hiyo ninaomba ndugu zangu tusidharau nafasi hizi. Yaani yeyote aliyomo humu, yaani uwe na pesa nyingi, uwe mfanyabiashara, uwe unaheshimika sana, tunahitaji watu wanaoheshimika wakagombea nafasi kuongoza watu. Lakini pia niwaambieni ndugu zangu ambao mtakuwa mmeshinda kwenye uchaguzi huu au ambao mmepewa madaraka kwenye uchaguzi huu, cheo hakijawahi kumpa mtu heshima. Yaani cheo hakimuongezei mtu heshima hata siku moja. Ila heshima yako inakiongezea thamani cheo ulichokuwa nacho. Si mnanielewa ndugu zangu? Heshima uliyokuwa nayo wewe kwa jamii ndiyo inayoongeza thamani ya nafasi uliyokuwa nayo. Kwa hiyo wewe ndio uliyebeba nafasi hiyo na wewe ndio utakayesababisha nafasi hiyo iwe na thamani. Kwa hiyo kama utakuwa ni mtu wa ovyo ovyo, hata nafasi ingekuwa kubwa kiasi gani, bado jamii itakuona mtu wa ovyo ovyo. Kwa hiyo ninaomba sana ndugu zangu wajumbe, viongozi mbalimbali wa kamati tendaji za kata, kamati tendaji ya jimbo, waheshimiwa viongozi wa mkoa, tunaomba mshirikiane sana. Na ninaomba sana wengi tuwe wasuluhishi badala ya kuendelea kuweka magepu na kuachana katika uongozi tuliokuwa nao. Ninaomba kama mlikuwa mmekorofishana kwenye kampeni zenu, ninaomba mrudi pamoja, mfanye kazi pamoja.